Siku ya jana kule Simiyu kulitokea maandamano. Bila shaka kila mmoja taarifa hii anaifahamu, na nilimpigia simu mwenyekiti wa kitongoji cha Lamadi, tukaongea, akatueleza kile ambacho kimetokea na vitu kama hivyo. So muda huu pia namtafuta niweze kuongea naye atuambie tu hali ikoje katika mtaa wake, kama kuna utulivu au bado fujo zinaendelea kwa chini kwa chini, tuweze kujua sasa, atupe picha ya mazingira jinsi yalivyo kwenye mtaa wake. Baki na sisi kuweza kumsikiliza mwenyekiti akitueleza kile ambacho kinaendelea Simiyu. Mwenyekiti Maua,
Naam.
habari za huko?
Kwema.
Mimi ni yule mwandishi ambaye tuliongea jana.
Sawa.
Ya, nimekupigia leo. Leo ni siku ya pili tangu maandamano yatokee jana. Sasa nataka nijue kidogo leo hali ikoje kuanzia asubuhi mpaka muda huu kwenye mtaa wako.
Hali ya tangia jana mpaka muda huu imetulia.
Okay. Hakuna maandamano ambayo pengine yametokea tena kimya kimya?
Hakuna maandamano kwa sasa, watu wametulia.
Eh.
La usalama bado unanusa nusa watu.
Na okay. Na wale ambao pengine jana walipata majeraha kidogo na kuumia, hali zao zikoje kama pengine umesikia maendeleo yao?
Sijapata taarifa ya wale waliojeruhiwa, sijapata taarifa zao.
Okay. Hakuna viashiria vya kutokea maandamano jinsi ambavyo unaangalia watu kwenye eneo lako?
Hakuna viashiria sasa hivi, watu wametulia kama navyosema.
Okay. Basi nashukuru, kama nitahitaji msaada nitakupigia.
Ulisema mwandishi wa habari nani jina?
Esco, mimi naitwa Esco, natokea Simulizi na Sauti.
Sawa sawa.
Naitwa Esco.
Esco. Asante sana.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.